Oya, mambo vipi, inakuwaje? Kama kawa. Jana nilijaribu kuzungumza kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba ajaribu kupoa tu kupromote labda nyimbo na nini ya Sasampa kwa ajili ya mambo ya pite na nini, kwa sababu watu kwenye majonzi and stuff. Sio kwamba ilikuwa ni kitu kibaya labda kuonyesha chuki na nini, it's just ushauri, kwa sababu tunapeana ushauri, wote ni binadamu, hatujakamilika. You never know, labda mshikaji anapitia vitu vigani, na mimi siamini kama Diamond ana chuki, anawachukia Watanzania na vitu kama hivyo. I don't think so, lakini ilikuwa ni kama ushauri tu, kwa sababu tunatakiwa tushauriane pia, wote ni binadamu eh. Hakuna mtu aliyokamilika. Though hata mimi pia sijakamilika, na wewe pia una room ya kunishauri mimi pia sehemu ambayo unaona nakosea, ili nijaribu kujirekebisha. Ni vitu kushauriana, kwa sababu wote ni vijana. So nilimshauri Diamond kama kijana mwenzangu pia, my brother, he just wala no personal issues, hakuna kuhate, just ndio maana nilizungumza nikasema hivi hivi angetulia tu, vitapita na maisha mengine lazima yaendelee na tuombee waliotangulia and stuff. Lakini sasa nimejaribu kupita mitandaoni, man, nafikiri watu wengi wa mitandaoni tunavyoelekea tunakosea, kwa sababu yani ni kama tulikuwa tunatafuta mtu wa kumfunga kengele kuhusiana na yeye. Yani ukiangalia watu wengi ambao wanajaribu kumzungumza Diamond wanaonyesha chuki, yani personal issues, which is sio kweli, kwa sababu kama ni makosa labda ya wasanii, sio Diamond peke yake. Kuna wasanii bora hata Diamond katoa hata pole. Kuna wasanii hawajaandika chochote mpaka sasa hivi, na hatutaki kuzungumza kuhusu hicho, lakini tunavyoelekea sasa ni kama watu wengi walikuwa wanamtafutia sababu. Wengi wanaanza kuibua mpaka tweet ambazo alishawahi kuandika kuhusu miaka kadhaa iliyopita, wala haina haja ya kuvirudia aliandika kuhusu nini. Wengi sio aliwaambia watu tufanye kazi. Watu wengi, huyu si ndio alituambia tufanye kazi. So ukiambiwa kufanya kazi kuna ubaya gani? Wewe unataka ufanikiwe, uwe na maisha mazuri. Utakuwa na maisha mazuri bila kufanya kazi kweli? Eh? So mwisho wa siku unachuja tu. Kwani vitu vingapi ambao watu wameshawaambia wafanye kazi, mbona mje kureact hivi? Na labda wasanii wote au ni yeye peke yake ndo ana makosa? So ukija kufuatilia unaangalia kabisa ni chuki kwa Diamond. Yaani unajaribu kuangalia ni chuki kwa Diamond. Na ukisha kuwa mkubwa, my brother Diamond, watu watakuchukia tu. Kwa sababu mimi nakwambia leo duniani ukija kwenye celebrities au kwenye upande wa mpira, mimi remember wakati Cristiano Ronaldo anaenda United, mchezaji ambaye mtu aliyekuwa anaongoza kutukanwa alikuwa ni Cristiano Ronaldo. Yaani watu wanamcriticize zaidi. Angalia mafanikio ya Ronaldo. So ukiwa mkubwa, jua kwamba lazima watu watakuataki sana. Sasa sisi kama Watanzania tusichukulie issue ni personal sana kumchukia mshikaji kuonekana na makosa, yani kuonyesha chuki zetu binafsi. Na ukija kuangalia watu wengi ambao wanajaribu kuataki kwenda personal sana ni watu ambao wana chuki zao binafsi kuhusu Diamond. Yaani ukiangalia ni just ilikuwa ni kumshauri tu kama kijana mwenzetu, bwana brother, fanya 1 2 3 4, tusionyeshe kwamba Diamond atakuwa kufungwa kengele, ana makosa ya namna hiyo. Ni of course ni binadamu anakosea, lakini sasa imekuwa too much, imekuwa chuki, eh? Imekuwa sasa amekosea chuki. Sometimes unamuelewa mtu, inawezekana labda hasira na nini, lakini sasa umeona tunaenda too much sana, tunaenda deeply personal issues, eh? Tunaanza kutengeneza mazingira kama wasanii wengine wote hawajawahi kukosea. Kama mtu pekee akifanya makosa anatakiwa kuatakiwa sana ni Diamond. So unataka kuniambia mimi wasanii wengine hawakoseagi? Je, wasanii wengine walikuwa na makosa? Why yeye peke yake tunajaribu kumwataki na kutafuta kumfunga nani kengele mpaka kengele? My brothers, huyu ni binadamu. Ni binadamu. Na hata wewe unaonitazama, tukianza kutafuta moja baada ya mwingine, tutakukuta na makosa hata wewe. Yaani hata wewe pia una makosa. Unakosea kama binadamu. Nani wewe anakuambia? So tusione kama sisi tuko wema sana. Yaani usitengeneze, usizungumze as if wewe ukoseagi ni sio binadamu. Wewe ukoseagi, wewe sio binadamu. Yaani usionyeshe wewe ni msafi mno. Wote tunakosea kama binadamu. So unapokosea tunamshauri kama binadamu mwingine, kwa sababu kila mmoja anahitaji ushauri. Ndio maana watu wanakuwa na timu. Mtu anakuwa na timu ya watu wengi kwa sababu mwingine level yake ya kuwaza inaishia pale, anapatikana mwingine anayewaza zaidi. So tunatakiwa tushauriane kama binadamu, kama vijana. Lakini sionyeshe kwamba Diamond yeye hakosei, sio binadamu. Akikosea jambo moja anatakiwa afukuzwe, yani labda mpaka nchi hatakiwi kuwepo. Diamond una roho mbaya, sio? No, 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 no. Kila mmoja ana mapungufu. Labda tu kwa sababu mshikaji ni maarufu, tunajaribu kuonyesha chuki hadharani.
Yaani tunajaribu kuonyesha sisi tunamchukia. Watu wengi tunajaribu kuonyesha tunamchukia, ana makosa, kafanya hiki, alifanya hiki. Brother, kila mmoja ukianza kupeleza moja moja ana makosa yake. Na wasanii sio Diamond peke yake. Watu tunazungumza kuhusu Diamond. Kwani wasanii wa Tanzania ni Diamond peke yake? Eh? Yeye ndo kakosea peke yake. Wasanii wa Tanzania ni Diamond tu. Why tunajaribu kuonyesha chuki, yani kuonyesha kwamba jamaa tumpendi na wakati mshikaji ni msanii wetu. Yaani huyu anatoka kwenye ardhi yetu ya Tanzania, kijana wetu anatuwakilisha kwenye sehemu zingine. Mbona akituwakilisha kwenye vitu vingine vya kimuziki huwa hatuonyeshi hivyo, tunakuwa proud. Why mtu akikosea kitu kimoja tusitafute namna ya kumweka sawa? Tunajaribu kuonyesha kuhate personal issues ambazo vingine hata havina hata msingi. Tunaonyesha kumchukia, hatakiwi kuwepo labda hapa. No, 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 no. Tunaenda too much wanangu. Tuwe calm, tuwe humble, tupunguze maneno, tuwe humble. Hujafa hujaumbika. Tuwe humble hata sisi ambao ana makosa, hata wewe una makosa. Tuwe humble, hata tupunguze maneno, tuwe na akiba ya maneno, tuwe na akiba ya maneno. Mshikaji amefanya vitu vingi ambavyo leo hii ukija kwenye upande wa kimuziki ana nafasi yake, ana heshima yake, ana media ambayo inasapoti, inatoa habari tayari, anaisapoti jamii yetu. Ha? Vitu vingapi ambao Diamond anawabeba wa Tanzania hasa kwenye media tu mfano. Watu wangapi wanakula kupitia yeye? Yaani hivi tuulizane tu, vijana wangapi wanakula kupitia yeye? Leo tumuone labda mtu ambaye hatupendi wa Tanzania na wachukia vijana wangapi kawaajiri wa Kitanzania wanakula kupitia yeye? Familia ngapi zinanufaika kupitia Diamond? Hebu tuulizane hilo swali tu. Familia ngapi leo zinanufaika kupitia yeye? Vitu vingapi amevifanya kwenye jamii yetu ambavyo hatuwezi kuvizungumza? Kafanya kizuri kimoja, mbili, tatu, but ukifanya kosa moja onekane anachuki. Vitu vingapi kavifanyia jamii zetu za Kitanzania na zimenufaika kupitia yeye? Tujaribu kuuliza tu kwenye upande huo. Jaribu kuangalia labda mabaya yake na mazuri yake. Vitu vizuri kafanya vingi, mbona tutaki kuzungumza kwenye upande huo? Na cha kukumbusha tu, Diamond sio msanii peke yake Tanzania ambaye ndio anafanya makosa anatakiwa kuwatakiwa kiasi hicho. Watu wasanii wako wengi ambao makosa wanayo. Why sio yeye tu tunajaribu kumwataki? Ana makosa, sikati kwamba ana makosa, lakini hata wasanii wengine wana makosa pia. Tunawafanyaje? Yaani hicho ni kitu ambacho mimi nitaka nitolee wazo tu. Tusionyeshe, yani ni just kumshauri tu kama vijana kitu gani afanye. Ushauri ni kitu cha msingi, ila tusionyeshe chuki, personal issues, kuibua vitu ambavyo havina msingi, havina maana. Tuonyeshe chuki kwa mshikaji kwa sababu tu labda akafanya kosa moja. No way my brother. No way. Hapa tunaenda vibaya kabisa. So tunatakaje? Ahame, afanye nini? Kaomba, kaandika afanye nini? Aombe msamaha, what tunataka afanye nini yani? Usielewa, mwisho wa siku tunataka afanye nini? Eh? Ameshakuwa kama shamba la bibi, yani anatupiwa lawama zote za wasanii ni yeye. Na hata ukiangalia hata kwenye mafanikio, kuna kitu kisipofanyika huwa tunamtu. Mimi kiukweli, mimi nimeona hiyo tunavyoenda sasa hivi tunajaribu kutengeneza chuki kwa mshikaji ambayo mimi naamini hadeserve hiki ambacho tunampa. Hadeserve. Yaani sio size yake. Sio size yake kabisa. Tunamtupia lawama kubwa mno ambazo wasanii wengi wote wamefanya makosa, na mbona tuzungumzie wasanii wengine? Hilo ni swali langu tu najiuliza na nawaulizeni nyinyi. Kafanya makosa peke yake? Afanye nini? Mbona katoa pole? Afanye nini? Sawa, nyimbo na promote ndio ni wengi wanaposti nyimbo na show zao, wengine wanaposti tuzo. Tumeona wasanii wangapi wanaposti tuzo, wameitwa kwenye tuzo fulani, mwingine nina show tarehe ngapi, wangapi wanafanya hivyo? Why mbona wale hatusemi mwache kuposti show na nini? Why Diamond? Tusionyeshe chuki sana kwa mshikaji.